Yes, ahlan wa sahlani, karibu sana mdau na mwanamichezo. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, basi nikwambie tu uko sehemu ambayo ni salama zaidi. Karibu tuweze kukujuza na kukuhabarisha mambo kadha kadha ya kimichezo ambayo yanaendelea kujiri hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo ni Kariakoo Derby story, yani tutazungumzia habari za Kariakoo Derby siku ya jana mara baada ya kichapo cha bao 5-1 kutembea kwenda kwa mnyama Yanga akimfunga Simba. Yes, kumekuwa na maneno kadha wa kadha, lakini pia lawama zikitupwa zaidi kwenda kwa wachezaji. Leo lawama ametupiwa Aishi Manula kutokana na aina ya magoli ambayo amefungwa. Yes, huyu anasema ni Shaffih Dauda, anasema kumekucha, anasema baada ya mchezo wa jana kumalizika Yanga yangu ni haya, nikianza na eneo la uchaguzi wa kikosi. Kabla timu haijafikia uamuzi wa kupanga kikosi, siku hizi ni tofauti na soka letu lilipotoka. Siku hizi mtu ambaye anaamua nani acheze ni performance analysis. Hii ni kutokana na ripoti ya wiki nzima. Yupo pia kocha wa magolikipa na wataalamu wa idara zingine, kila mmoja atatoa ripoti kwa kocha na wataishia hapo, kwa sababu wao sio watoa maamuzi ya mwisho nani aanze kwenye kikosi. Mwalimu ama kocha mkuu ndio ataamua apange kwa kuangalia ripoti au apange kwa utashi wake mwenyewe, lakini muda huo anakuwa tayari amepewa ripoti kutoka kwa wataalamu. Mimi Shaffih Dauda siamini kama kocha wa magolikipa na Simba Daniel Cadena kwenye ripoti yake kaeleza mchezo wa Simba versus Yanga alimpitisha Aishi Manula kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Cadena kama mtaalamu wa eneo hilo siamini kama anaweza kufanya hivyo, kwa sababu katika jicho la kawaida ukubwa na umuhimu wa mchezo wa watani wa jadi, muda ambao Aishi amekaa nje ya uwanja halafu mechi ya kwanza anakutana na Yanga. Sina maana kwamba Aishi alifanya makosa yaliyogharimu timu, lakini sitaki kuamini kama alicheza kwa mapendekezo ya kocha wa magolikipa. Huo ni msimamo na mtazamo wangu, naruhusiwa na wewe kuwa na mtazamo kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Hiyo ni comment ya Shaffih Dauda akitoa maoni yake. Oscar yeye anasema sasa hicho kiganja hapo mwisho cha nini bro? Anasema wewe na mtazamo wako. Okay, Dick Sound Engineer anasema jana Simba imezidiwa timu yote, hata angekuwa kipa wa Man City angepigwa jana. Unaona kabisa makosa karibu ya magoli yote yalianzia katikati ya uwanja. Pacome ana drive mpira kama yuko peke yake uwanjani, alafu anaupeleka mpira kwa akina Aziz Ki, Maxi na Mzize. Msonda hapo, wewe kama kipa unadakaje? Kipa huwa anaamua mechi kwa asilimia ndogo sana, hasa kwenye mashindano yanayohusiana na penati baada ya dakika 90. Ila kwa makosa ya ndani ya dakika 90, basi makosa mengi huwa yanaanzia juu kabisa kuja kati, alafu ndo mabeki na kipa. Kama huna viungo wazuri usitegemee miujiza kwa mabeki wako. Kama huna mabeki wazuri usitegemee miujiza kwa kipa wako. Simba karibu mechi 6 zote za nyuma wameruhusu magoli. Je, kipa alikuwa Manula? Kifo ni kifo tu. Sasa mimi nawashangaa sana. Hebu ulizaneni kama hizo 5 angefungwa Al Salim hali ingekuwaje? Yaani adaki Al Salim wakati Manula yupo bench akiwa mzima, alafu mfungwa 5. Mkipata majibu achaneni na propaganda, katengenezeni timu. Okay, anasema tupe kosa moja la Manula kisha tuanze mjadala. Anasema kwani Aishi Manula kosa lake ripi? Anasema yale magoli hata angekaa yeyote anda wale wanne zilikuwa ni chuma tu kaka. Mimi naona ni sawa tu kwa sababu hakuna goli ambalo angeweza kuzuia hata kama angekuwa Ayubu. Yes, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki, naendelea kuzipitia. Anasema bado hamjasema. Anasema tupe mtazamo wa performance ya Yanga, techniques, chances, ball recovery na tackles. What about battle life kwa upande wa Yanga, gym na fitness wanazopiga, are those worth it? Kama ndivyo, mtani ana mengi ya kujifunza kwa Yanga. Hata ukiangalia media management ya Yanga na Simba utagundua Yanga tayari ipo kwenye sayari yake. Sawa sawa, anasema ni sawa Shaffih Dauda, ila kwa jana sijaona goli hata moja la kumlaumu Manula. Anasema kumharibia rekodi yake zake sana mi ni Yanga, ila huu ni ukatili Manula kafanyiwa, kumkwaza mtu kutoka majeruhi alafu na mpanga game kubwa na yenye lawama za milele. Kwa nini? Okay, sawa. Anasema kaka Kapombe Shabalala watolewe Simba, muda wao umeisha. Yanga tulivyocheza jana hata angedaka nani angepigwa tu. Angalieni makosa ilipokuwa yanaanzia.
Msilaumu kipa, mabeki zero kabisa jana. Yes, hizo ni comment. Anasema tumeshasema tayari bana, yaishe tu. Anasema alipendekeza, kwani haiwezekani kutoa majeraha na kucheza mechi. Manula amekaa miezi 6.5 na amerudi wiki iliyopita amecheza mechi na wiki inayofuata amecheza mechi ya dabi. Okay, sawa. Kabla ya kocha wa makipa, je, Simba yenyewe ina kocha mkuu au hamuoni? Maji na mafuta yameshajitenga. Sawa sawa. Yes, hizo ni comment. Anasema kwani jamani, tatizo kipa au tatizo Simba ilizidiwa? Tatizo amtaki kusema ukweli kuwa Simba ilizidiwa, kwani Al Salim hajafungwa au kuruhusu goli. Ni kwamba Al Salim kufunga goli chache akakutana na wanashambuliaji hatari, kwani Yanga ni timu ngapi kazifunga goli 5? Sawa, hiyo ni comment. Anasema kwa mtazamo wangu makosa ya kipa yalikuwa machache, lakini timu nzima ilikuwa haipo sawa na mpira waliocheza ulikuwa upo chini ya kiwango. Mabeki walikuwa hawaonani na kutokuwa na mawasiliano mazuri kwa pamoja. Wachezaji wa Simba walionekana wakicheza mpira wa juu na mpira mirefu, ili hali wachezaji wa Yanga wao walikuwa wanatuliza pressure na kuweka mpira chini na kupeana pasi kwenye vyumba, yani walicheza kitimu. Bwana, asante sana. Hizo ni comment ambazo nilikuwa nazipitia hapa. Kama bado hujaungana na sisi, ni wakati wako hivi sasa kuweza kufanya hivyo kwa ajili ya kujipatia taarifa mbalimbali kutoka hapa Mashushu TV, the brand of East Africa.